Bwana Yesu asifiwe. Kila yeyote ambaye aliye mahali popote alipo ambaye ananitazama siku ya leo, nataka kwanza nianze na salamu, amjambo nyote, na pia kwa ndugu zangu Waislamu, wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hivyo siku ya leo kuna mada nataka tuiangalie vizuri na tuweze kuchunguza, na kila Mkristo ambaye anayenitazama, tumekuwa watu ambao hawana mienendo mizuri. Hata na Waislamu wanashangaa ni kwa namna gani hawa watu ambao walio na nuru ya kweli hawawezi kuenenda katika njia inayofaa. Kwa hivyo leo nataka tuangalie njia za Mkristo wa kweli. Kama kweli tunajiita Wakristo, mbona tunabaki na jina tu Kristo? Tunapaswa tuwe na zile dalili ama zile tabia za Kristo ili kweli tuwe tukamilike kuwa Wakristo wa kweli. Kabla sijaingia katika mada yangu, nitapenda nyote kuwasalimu watu walio katika hilo eneo la Athiru Gaiti ambao tumekuwa na mahubiri pamoja na wao eneo ya Kiraone. Mungu aweze kuwabariki sana kwa usikivu ambao mliweza kupatiana mahali pale, mkaweza kupata mafundisho ya kiafya, mafundisho ya kibiblia na mafundisho tofauti tofauti. Kwa hivyo tuingie katika mada yetu ya siku ya leo. Mada inahusu Ukristo wa kweli. Ukristo wa kweli. Kwanza kabisa katika Ukristo nataka nitazungumzia mambo mawili katika maisha ya Wakristo, haswa Wakristo vijana. Maana ukiangalia hata Ndandoiti anapoonyesha ujumbe anasema naliona katika ndoto akili za watu za wanadamu zikipimwa katika mizani, haswa za vijana, zile akili zao za kimbinguni ziliweza kuanguka kikubwa sana mpaka Ndandoiti mwenyewe akafadhaika. Kwa hivyo ndio nataka tuweze kuchunguza mbona tujiita Wakristo. Tunataka tuangalie mtu wa kwanza ama watu wa kwanza kuitwa Wakristo walikuwa namna gani. Maana Biblia inatushauri kwamba mienendo yetu iwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Wacha tuweze kusoma hiyo aya katika kitabu cha Wafilipi 1:27. Sikiliza vile Biblia inasema kwamba lakini mwenendo wenu uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo, ili nikija na kuwaona ninyi au nisipokuwapo niasikie mambo yenu kama mnasimama imara katika roho moja. Tunaambiwa mambo yetu ama mienendo yetu iwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Tutauliza sasa, je, Injili ya Kristo ilifundisha namna gani ili tujue mienendo yetu inapaswa kuwa namna gani? Maana watu wengi, Wakristo wengi wanajidai Wakristo siku ya leo, lakini hawaweki tofauti kati ya Ukristo na ulimwengu. Kama ni nguo wanavalia, unakuta wasichana, kutofautisha msichana Mkristo na msichana ambaye ni mtaifa hauwezi kutofautisha. Na ukisoma kitabu cha Yeremia 10:1 Biblia inasema hivi, inasema kwamba tusiige ama tusiangalie tabia za mataifa. Lakini ukiangalia, ukitafuta Mkristo wa kweli siku za leo na mataifa huwezi kutofautisha, maana kula wanakula kitu the same, kuvalia wanavalia the same. Maana kuna wale wanasema sijui Mungu aliumba vitu vyote na akaviidhinisha viliwe. Ukisoma kitabu cha Danieli na historia yake, wakiwa wametekwa huko Shinari ama Babeli, kuna chakula ambacho waliambiwa wakule wakakataa, wakasema sisi tupatie mtama na maji. Kwa hivyo kuna kile chakula ambacho Mungu anaidhinisha watu wake wale na kile ambacho hataki watu wale. Lakini ukisoma kile kisa vizuri utakuta kwamba ni Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego peke yake hawakuweza kula, lakini Biblia inasema kuna wengine wana wa Israeli waliokubali kula chakula cha mfalme. Kwa hivyo siku za leo tunapaswa tuwe Danieli wa siku za leo ambao wanajua kusikiliza sauti ya Mungu na kuifuata jinsi ilivyo. Tumeambiwa mienendo yetu iwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Sasa Wakristo mara ya kwanza kuitwa Wakristo walipatikana wapi na walipatikana kwa namna gani? Walipatikana na tabia zipi ili kwamba wakaitwa Wakristo? Maana tumepoteza mwelekeo. Kuvalia tunavalia kama wazinzi, hatujui tabia nzuri. Maana kuna nguo za washerati ama za malaya. Ukisoma kitabu cha Methali 7 mstari wa 10 inasema, Suleiman anasema kwamba aliona mwanamke amevalia nguo za kikahaba. Kwa hivyo kuna nguo za kikahaba. Tunapaswa tofautishe nguo za kikahaba na nguo za watu wa Mungu. Nguo za watu wa Mungu ni nguo ambazo zinasitiri mwili vizuri, nguo ambazo mwanamke Roho Nabii inatuelezea kwamba kama ni nguo ya mwanamke inapaswa ifike mahali ambapo boot ama gumboot zinafika. Hata tuangalie tabia za Wakristo katika kitabu cha Matendo wa Mitume 11:26, Biblia inasema hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia, ikawa kwa muda wa kwanza mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Siku hizo hizo manabii walimtelekea mpaka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Sasa hichi ukisoma hichi kisa vizuri kuanzia 19 utakuta ni historia ya kina Stefano, akina Kipro huko Antiokia. Utakuta walionekana na tabia zile zile za Kristo kabisa. Yaani Kristo alikuwa na tabia hizi, pia nao walikuwa na tabia kama zizo hizo. Ndio maana wakaitwa Wakristo siku ya kwanza pale Antiokia, maana walionekana na tabia za Ukristo. Lakini wengi wetu siku hizi wanaitwa Wakristo kwa sababu either wanaenda kanisani Jumapili ama wanaenda kanisani siku ya Jumamosi. Kwa mfano, kuna watu wanaitwa wana Pathfinders wa kanisa linajulikana kama Seventh Day Adventist. Wana Pathfinder siku hizi hawatofautishi Mungu wa kweli na Mungu wa uongo. Ndio maana unaona mienendo yao kama ni uimbaji wao wanaimba jinsi isivyofaa, mienendo yao wanaenenda jinsi isivyofaa. Kwa hivyo lazima tuulize Mungu mienendo yetu iende namna gani, na ametujibu katika Wafilipi 1:27 atuambiwe kama inavyopasa injili ya Yesu Kristo. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunapaswa tujielewe. Kwa mfano mimi nikienda kanisani, nijaribu niende katika msikiti siku ya Ijumaa, kwanza kabisa hapo nitajulikana mimi sio Mkristo. Mbona? Kwa sababu mwenendo wangu hujaenda vile Kristo alivyoenda. Kristo alienda katika siku ya Jumamosi. Kwa hivyo nitakapoenda Jumapili watasema huyo ni Muislamu sio Mkristo. Lakini utakapoenda Jumapili watasema wewe ni Mkristo ama Jumamosi. Asoa wacha niongelee hichi kisa na niweze kutofautisha sana. Asoa kuna watu ambao wanaitwa Wakristo wa Jumapili. Sio kuwaonea ama nini, nyie wenyewe mnashuhudia kwamba kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema, ili uweze kuelewa kabisa na ujue wewe uko pande gani, maana wengine wanaabudu shetani wakidai kwamba wanaabudu Mungu wa kweli. Lakini kuabudu Mungu sio kusema na muabudu, bali ni tabia zako. Kwa mfano leo William Ruto atajua kwamba wewe ni rafiki yake ukitii ile katiba ambayo iko Kenya, pia na Mungu namna hivyo hivyo. Inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume na wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye kwa maana afanyaye hayo ni machukizo. Lakini siku ya leo Wakristo wengi wa Jumapili utawakuta pale kanisani wako na mifuto. Na nyie wenyewe mnashuhudia wako na mifuto. Nitaweza kunukuu kitabu kingine cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa 9 inasema, na mwanamke ajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Siku hizi unakuta wanavalia tunguo tunatoshana kama hivi hivi. Yaani wanakaa watoto hata kiakili na kimwili, maana unakuta mtu ile nguo aliyekuwa anavalia akiwa na miaka 9 anaivaliwa akiwa na miaka 30. Kweli huu ni ungwana? Kweli huo ni ungwana jamani? Huo ni kukosa heshima mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima tumrudie Mungu wa kweli. Tunajiuliza Wakristo wa kitambo wa kike walivalia namna gani? Walivalia nguo za kujisitiri zenye heshima na adabu. Unakuta mwanamke wa mtu anamtongoza ama anatongoza mwanaume wa mtu. Lakini Biblia inatuambia ameambia wanawake wawe na adabu. Wamekiuka njia za Mungu. Lakini shinda sio wao. Shinda ni akina nani? Shida inapatikana katika kitabu cha Ezekieli 22 mstari wake na 26. Hapa ndipo penye shida sasa. Biblia inasema, na makuhani wake wamehalifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote. Yaani shida ni hao mapasta, hao wanajiita makuhani hao mapasta. Hawajaambia, hawajafundisha wasishiriki kwamba Mungu hataki mwanamke avalie mfuto, Mungu hataki mwanamke avalie nguo ambayo haina adabu. Waleo nikuulize, unatembea uchi ukijidai kwamba umevalia nguo, lakini ni nguo ambayo iko pande hii. Unataka kuniambia ufundishi mtoto wako tabia mbaya? Ndio maana unakuta kile kisasi ambacho tulicho siku za leo hawajielewi, hawatambui wazazi wala akina nani, maana wameona uchi wa kila mtu. Kwa hivyo lazima tuweze kujirundia, tujiulize, kweli mimi ni Mkristo na kwa namna gani? Ni Mkristo kwa jina? Maana kuna Wakristo wa jina tu. Sasa mapasta ndio nataka niwajulishe hichi kitu, maana mnafanya makosa kutokuambia watu makosa.
Maana najua nyinyi ni kwamba zile tamaa mko nazo ni za zile zaka na sadaka zao. Ile ni nduka, zile ni maduka ambazo mmejiwekea. Ndio maana hamtaki kuambia ukweli, maana mnajua wataweza kutoka. Lakini leo ukija katika kanisa ninaloshiriki, lazima nikuambie unafanya hili ni kinyume na maandiko, unafanya hili kinyume na maandiko. Haijalishi utatoka uende, maana kila mtu anajitwalia heshima yake na anajitafutia uzima wa milele. Timotheo anatuambia kwamba, Mungu Paulo anaambia Timotheo kwanza katika Timotheo wa kwanza 5:20 anaambia tuonye watu, tuonyane mbele za watu. Waebrania 3:13 nasema tuonyane maadamu itwapo leo, ili tusishinde katika dhambi. Kumbukumbu la Torati 7:26 inasema na machukizo usitie ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo ni shauri kwa wanaume, usikubali mwanamke ambaye anayevalia mfuto katika nyumba lako. Maana tumeambiwa akivalia nguo za mwanaume hilo ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu akatuambia kwamba katika hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati 7:26 machukizo usiatie ndani ya nyumba lako. Mpaka hapo nimeangalia Ukristo na mambo yanayofungwa ama kukataliwa na Wakristo wa siku za leo, na pengine wanaendelea kujidai kuwa Wakristo. La pili, tukuje katika wanaume sasa. Wanaume wametekwa na shetani, wamekanyangwa chini, wakalalishwa na wakafunikwa na wakasaulika. Mbona uasherati umejaa? Kila wanaume siku za leo, wanaume vijana, kila watu wote wako na uasherati na kuenenda katika njia zisizofaa. Leo nimeshangaa sana, maana ninapotembea katika barabara nikiangalia kwa mfano apite mwanamke fulani, unaangalia wote, unaona wote wanaangalia nyuma ya yule mama, ambalo Biblia inatuambia kwamba ukitamani umeshazini. Kwa hivyo mimi hiyo ilikuwa maanda yangu, nataka tuangalie katika wanaume jinsi wanavyotengeneza nywele zao. Maana siku za leo kutofautisha Mkristo wa kweli na mataifa wa kiume huwezi tofautisha. Wananyoa nywele the same, kuvalia wanavalia kitu kimoja. Walawi 19:27 inasema 27, 19:27 kitabu cha Walawi inasema hivi: msinyoe ndenge pembe za vichwa, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. Wala hawajaelewa hiyo vizuri, wacha niisome kwa Kiingereza. Inasema do not shave around your head, ama usijipige. Kuna ile kati wanaita kati, wanaipiga round, unapigwa kati sijui hapa M. Biblia imekataza hilo, lakini ukiangalia wengi unakuta wananyoa box, wananyoa wengine wanaita mock, wananyoa design ambazo wanataka. Kwa hivyo Mkristo wa kweli hawezi kuwa na tabia kama hizo. Wengine wanajifanya ama wanashikilia kile kicha cha Samson. Samson my friend hakuzaliwa kama wengine wanavyozaliwa, bali alizaliwa kwa ahadi. Ni kama Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alizaliwa kwa ahadi. Kwa Malaki 4 ametabiriwa kwamba atazaliwa na atatangulia Yesu. Kwa hivyo lazima kila kitu unachofanya ujiulize. Wengine wanasema Yesu alikuwa na nywele ndefu. Naomba wenye wanasema hivyo watoe andiko, maana yule Yesu mnayoonyeshwa katika sinema ama video zile ambazo mnazotazama, yule sio Yesu wa kweli, bali yule ni mfano wa Yesu. Yesu wa kweli ako mbinguni na mafundisho yake anasema kwamba Biblia anafundisha katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:14 anasema, je, hayo maumbile yenyewe yawafundishi ya kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake? Hiyo ndio mafundisho ya Yesu, kwamba mwanaume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake. Kwa wale watasema kwamba ni Paulo alisema hapa Yohana wa kwanza 1:1, Paulo wanasema, mitume wanasema yale tuliyoyaona na kuyasikia yote kwa Yesu ndio tunayofundisha. Kwa hivyo waliona kwa Yesu kwamba mwanaume hapaswi kuwa na nywele ndefu na wakafundishwa namna hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu, jirundieni mjiulize, huu Kristo ni wa nini? Huu Kristo tunaotumikia siku za leo ni Ukristo wa namna gani? Maana wengi wameshindwa kujifahamu kuwa wao ni haki na nani, wameamua kumtumikia shetani bila kujua. Ndio maana Biblia inasema, na ile andiko linakuja kutimia kwamba wengi siku hizo wataniambia, Bwana Bwana, kwani hatukufanya unabii kwa jina lako? Kwani hatukwenda kanisani Jumapili kwa jina lako? Hatukwenda kanisani siku ya Jumamosi kwa